Ndiyo, katika kipindi hiki tutaangalia sehemu mbili. Ya kwanza, neno ni mbegu inayotoa mazao ya miujiza ya kiujiza. Alafu tutakwenda kuangalia imani na kustahimili inaleta iliyoahidiwa. Kwa hiyo tutaanza na mbegu inayotoa mazao ya kimiujiza. Yesu anatoa mfano wa upandaji katika Marko 4, na unaweza ukaenda ukaisoma. Anaongea juu ya kupanda na kuvuna, na kuna sheria ya kupanda na kuvuna ambayo inafundishwa sana ndani ya Biblia na inayoonyesha kwamba hiyo ni sheria ambayo lipo na uwezo ukalibadilisha. Ukipanda utavuna. Mungu aliumba ulimwengu kwa kutaka kwake. Alipoongea mambo yakafanyika. Alisema ninahitaji nuru, jua. Alisema ninahitaji miti, boom, miti ikatokezea. Akasema nataka wanyama, boom, yakatokea. Kwa hiyo neno la Mungu linaumba, linafanya miujiza kwa kutamka tu, mambo yanafanyika. Katika Waebrania 1:3 tunaambiwa kwamba Yesu anashikilia, anategemeza ulimwengu kwa nguvu ya neno lake. Ni kwamba kwa jinsi Biblia inavyofundisha ni kwamba kama Yesu angeachilia kwa sekunde moja ulimwengu, yani mwezi, jua, sayari yote, mambo yangeharibika vibaya sana. Ni kwa mapenzi yake, ni kwa neno lake, ni kwa vile yeye anapenda, mambo yote yanafanya kazi kama yanavyotakiwa katika dunia yetu hapa hapa tuliko, lakini pia sehemu yote ndani ya sayari yote. Kwa hiyo ulimwengu wote unatawaliwa na kuongozwa kwa neno. Neno hili Mungu amekupatia wewe, neno lake. Kwa hiyo maneno haya ya kuamini neno la Mungu, nafikiri umeanza kuona kwamba ni msingi sana kama utaweza kuishi kwa imani. Kwa hiyo kama nilivyosema katika Marko, nafikiri umeshaisoma sasa hivi, katika Marko 4 mstari wa 10 hadi 20, Yesu anafafanua mfano wa upandaji. Na tafakari hayo maneno kidogo katika Marko 4. Na jaribu kufikiria Yesu anaongeaje juu ya upandaji, juu ya uvunaji katika sehemu hiyo. Matokeo ya utoaji ni jinsi ardhi ilivyo, au tuseme matokeo ya mavuno inategemeana na ardhi ilivyo. Kama unakuwa na imani kubwa, utavuna kubwa. Kama imani yako ni ndogo, utavuna kidogo. Lakini mimi nafikiri kama unafahamu mambo ya wakulima, unaweza kujua kwamba kama mwaka huu utalima debe moja ya mahindi, halafu unakusanya na unavuna kutokana na jinsi ulivyopanda, halafu unaweza ukaongeza ukaweka sasa debe mbili, mwaka kesho utalima debe mbili ya mahindi kama una ardhi ya kutosha. Ni kwamba ndivyo ilivyo pia na imani. Unaweza ukaanza ukalima shamba ndogo na ukavuna kutokana na jinsi ulivyolima, jinsi imani yako ilivyofanya kazi, na utavuna vile vile. Lakini kwa vile sasa umevuna kiasi, umepata mazao zaidi ya kuweza kupanda sasa. Na unapopanda zaidi, utaanza kuvuna zaidi. Unaona jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo mfano wa kupanda na kuvuna ni muhimu sana hata kwetu sisi wa Kristo kufahamu, kwa sababu hiyo ni sheria ambayo imo ndani ya ulimwengu. Mungu ameiweka ndani ya uumbaji. Unapoanza kuishi maisha ya kiimani, unapoanza kupanda, unapoanza kupokea na kuamini neno la Mungu kwa ajili yako, na unakwenda kwa imani, na ile imani inaanza kukua na kutua ndani yako, shetani atafanya kila atakachokiweza uanze kutiwa mashaka na kukata tamaa. Unakumbuka ahadi niliyopewa kwamba itakapoingia mwaka mwingine Mambo yangu yatabadilika. Na mwezi wa kwanza shetani, sijui ni shetani, lakini gari boom, iliharibika. Na mimi ni mekanika wa magari, kwa hiyo mambo madogo madogo ya gari yangu mimi natengeneza mwenyewe, lakini hii ilikuwa ni tatizo ambayo sikuweza kuitengeneza mwenyewe, ilibidi nipeleke kwa garage na ilikuwa ni gharama kubwa. Unaona, inapokupata kitu kama hiyo, moja kwa moja ni rahisi kushuka imani. Lakini kama ile ahadi uliyoipewa na kama neno limo ndani yako, wewe utaweza kusimama imara na mishale ya shetani hayatakuumiza. Wewe utasimama unasema, niliahidiwa hivi, kwa hiyo ninategemea hivi. Unaona? Na unapoweza kusimama imara pale, utakuta mambo yanabadilika. Shetani anaweza akatumia hata waumini wengine kwa kukuingizia mashaka. Mwanzo wa kozi hii nilikueleza juu ya mchungaji mmoja ambaye aliniambia siku moja tulikuwa na project fulani, akaniambia, unajua siwezi kupanda mashaka. Lakini alafu akatoa sababu ambazo zilionekana kufanya ile project yetu isiwezekane. Mtu kama huyu si kwamba anafanya makusudi akuharibie, mara nyingi sio hivyo. Kwa hiyo inatokea tu. Mtu unaweza kusema Mungu ameniambia hii itafanyika mwaka huu, halafu Mungu muumini mwingine anakuambia, lakini kweli unafikiri hivi itawezekana? Si unaangalia hali hii na hii na hii na hii. Si kwamba yeye anafikiri anakueleza ukweli, na anakueleza ukweli wa kidunia. Kwa hiyo si kwamba anakuambia uongo, anakueleza, na yeye inawezekana ni nia nzuri, labda hataki uvunjike moyo, labda tunasema unapoanguka ni bora kuanguka kwenye godoro kuliko kwenye jiwe, si ndio? Labda anataka akuwekee godoro, akuonyeshe zile sababu ambazo labda zitafanya ile ambayo unafikiria itafanyika isifanyike. Unaona? Kwa hiyo unapoanguka labda uanguke kwenye godoro kuliko kwenye jiwe. Lakini hizo mara nyingi ni mbinu za shetani anafanya, na wewe na mimi tunaweza tukawa, nikisema watumwa wa shetani nafikiri itakuwa mbaya kusema hivyo, lakini anaweza akatuingiza na mawazo shetani ambayo yataharibu imani ya mtu mwingine au kuweka mashaka ndani ya imani ya mtu mwingine. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana wakati watu labda wanatushirikisha juu ya mambo ambayo wanaamini Mungu anapenda kutenda ndani ya maisha yetu. Tusipande mashaka. Tusipande mbegu za mashaka. Tuwe tunawasupoti. Hiyo ni njia nzuri ya kufanya kusudi ile imani iweze kuzaa matunda. Kama tutaweza kusimama imara, pia tunahitaji kuwa safi. Kuna sehemu moja ndani ya maisha yetu ambayo tunahitaji kuiangalia kila wakati, ni sehemu ya usafi mbele za Mungu. Kwa sababu wewe na mimi tunapotenda dhambi, tunapofanya mambo ambayo tunajua dhamiri yetu inatuambia kwamba hapo umekosea, ni njia nzuri sana kwa shetani ya kutupiga mara moja. Na unajua shetani akikwambia, hey, pale si uliiba, si ulichukua kile kitu ambayo haikuwa chako. Labda ni kipeni tu kidogo, kitu kidogo sana ambaye tuseme wewe ni kama vile, yani hata hukuifikiria, labda ni kazini, unafanya kazini kwenye ofisi na pale kalamu ziko nyingi, unachukua moja. Au inawezekana ni bahati mbaya. Mimi ilitokea bahati mbaya siku moja. Nilifanya kazi katika store ya kampuni moja, kwamba vitu vyote walivyoagiza kutoka nje vilikuja kwangu, alafu mimi ndo nilizisambaza kwa magari ya uchukuzi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa ninapata order, ninaipack, alafu ninaituma. Na katika kampuni hiyo kulikuwepo mazoea kwamba kila Christmas waliagiza mishumaa ambayo ilikuwa nafikiri kubwa kama, sijui kama inaingia kwenye kamera, kubwa sana kama sentimita 70 hivi, nzuri sana na imepambwa vizuri. Ilikuwa ni kitu cha Christmas, alafu ni kama vile ni jambo la fahari tu. Na mimi niliambiwa na bosi wangu kwamba andaa packet ya kila mtu anapata kama hiyo. Sasa mimi katika maandalizi ya Christmas tulikuwa tunaanza kupamba nyumbani, na nilijua kwamba kila mtu atapata Kwa mimi nikachukua moja nikapeleka nyumbani. Nilijua nina haki ya moja. Unaona hiyo? Sasa ikawa siku ya mwisho kabla ya Christmas. Siku ya mwisho kabla ya Christmas, bosi anatuita ofisini. Anatuita ofisini. Halafu yeye kumbe ameenda kwenye store yetu, amefungasha mishumaa ndani ya mapaketi, amefanya mwenyewe, ameingiza ndani ya karatasi inayopendeza. Na sasa kila mtu anapata mshumaa wake, mimi nikiwa mmoja wapo. Sasa ninazo mbili, moja nyumbani, moja nimepewa hapa. Nikasema hakuna tatizo. Mimi ni storekeeper, kwani kuna tatizo gani? Sitachukua moja nitairudisha. Haya, sasa nikafanya ujinga. Nikaenda nyumbani nikaona zinapendeza bwana. Ngoja niweke zote mbili, lakini nitawasha moja tu. Nyingine nitaliacha, itakuwa vizima vile vile, alafu nitairudisha baada ya Christmas kupita, mimi nitairudisha pale kwenye store, mambo salama. Kawasha ile moja, inapendeza, tunakaa, tunajisikia, tunafanya sherehe. Sasa kwa bahati mbaya, sijui ilitoka tokaje, lakini kuna mtu aligonga ule mshumaa ambaye sijauwasha, ukaanguka chini, ukavunjika. Sasa akili yangu ilichanganyikiwa, nikasema he, sasa hapo sasa. Sasa nikafanya akili ya kunyamaza kimya, sikufanya kitu. Kabana kimya tu. Kabaki na zote mbili hivyo hivyo, nikasema basi, hakuna anayejua. Baada ya miaka shetani akanionyesha hiyo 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 dhambi. Nikasema he, wewe nakumbuka uliiba ile kitu, haikuwa yako. Na nilihukumiwa, ilibidi nimpigie simu bosi wangu. Na hapo sasa hivi siku pale nimeshatoka kwenye hiyo kazi, nimepitia masomo ya miaka 5 hivi. Nimekuwa kwenye chuo mbalimbali. Sasa ananikumbusha hiyo kitu nahitaji kushughulikia. Ikabidi nimpigie yule bosi simu, nikasema bwana, mimi nahitaji kukiri kitu hapa. Nikamweleza. Na yule bosi kwa kweli alishangaa mpaka, yani yeye hakuelewa. Kwake haikuwa tatizo. Hata maana si kitu cha thamani kubwa, wala hakuifikiria hata siku moja. Lakini kwangu ilibidi. Na hiyo ilikuwa ni sehemu moja ambapo shetani anaweza kukukumbusha, hebu angalia hii unahitaji kuishughulikia, hii unahitaji kushughulikia. Jambo moja ambaye ninapoongea juu ya hilo ni jambo moja ambaye ni muhimu kukumbuka ni kwamba kuna wakati tunapomfikia Yesu, unajua tunasamehewa dhambi zetu zote, si ndio? Na wakati Mungu amekusamehe na unajua kwamba umesamehewa, kuna wakati mwingine Mungu atakuonyesha hili unahitaji kushughulikia na hili, lakini saa nyingine kuna mambo mengi ambayo ni kama yanafutika huko huko. Usikubali shetani akukumbushe juu ya mambo ambayo umesamehewa, mambo ambayo hayahusiki. Hapo ni kushika ile ngao ya imani tena, mishale zipige, zidondoke. Unaona? Kwa hiyo, lakini kuna wakati mwingine we mwenyewe unajua kwamba hapo, yani inakupata hasa, unajua hii bwana sijaishughulikia, hapo ninakushauri uishughulikie. Kwa hiyo tunahitaji kukaa safi, kwa sababu hiyo inatusaidia katika mambo yetu ya imani na katika mambo yetu yote ya Kikristo. Tunapokaa safi tunakuwa na ujasiri tofauti na tunakuwa na tegemeo tofauti mbele za Mungu. Na hiyo yote ni kwa uweza wake na ni kwa neema yake, lakini ni muhimu sana. Ndiyo, imani ni kustahimili na kustahimili inaleta iliyoahidiwa. Waebrania 6:12 inasema hivi: Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Tukiwa na imani na tukiwa wavumilivu, mwisho tutapewa urithi wetu. Unakumbuka mimi nilipata wazo mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa kwanza na mpaka leo hii ninarithi kufuatana na ile imani. Lakini miezi michache zilipita kwanza sikuona dalili yoyote ya kwamba nitarithi hiyo kitu, isipokuwa ndani yangu nilijenga ile imani. Tunahitaji kupanda, maana usipopanda kitu hautavuna. Tunahitaji kusubiri. Ni sheria ya uvunaji, ya kupanda na kuvuna. Kuna muda wa ile mbegu kuanza kuota mpaka itoe mazao. Mungu ndiye atimizaye ahadi yake, sio wewe na imani yako inayotimiza hiyo ahadi.
Imani yako inamwelekea Mungu kuwa yeye atimize. Hiyo ni muhimu sana kufahamu. Sio kwamba wewe utakuwa unafanya miujiza mambo yako yakae vizuri, hapana. Ni wewe unaanza kumtegemea Mungu aweze kutimiza. Kwa hiyo shauri kubwa ni kupanda, panda, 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 panda. Panda, panda. Na soma Biblia, uanze kuamini kwamba unapopanda utavuna. Kwa hiyo soma neno, panda, subiri, fanye kazi ya kutoa, mavuno yatakuja kwa wakati wake. Ukitaka kusoma sehemu zingine ambazo zinahusika na mambo haya, Yohana 14 na 21 na 23, Wakorintho wa pili mstari wa 5-7, Wakorintho wa pili 1:20. Mungu anaahidi, Mungu anabariki, Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, Mungu ana nguvu ya kuumba ndani ya maneno yake. Kwa hiyo yeye si tatizo, wewe na mimi ndo tunahitaji kuangalia kujirekebisha, kujiseti, tuendane na jinsi mawazo ya Mungu yanavyokwenda na jinsi Ukristo unavyokwenda. Tutakapoendelea tunaingia katika sehemu ya 4 sasa, na inaitwa imani iliyotua ndani yetu. Imani iliyotua ndani yetu. Hiyo ni kipindi zinazofuata.